Sio mchezo, mechi kwa ngumu. Hii timu ya ligi kuu. Hii sio Ndondo Cup wala hii sio tamasha la Chandimu. Unaelewa? Hii ni NBC Premier League. Kila timu inakuja kucheza hapa ina weight kubwa. Kwa hiyo what if tungefungwa? Tumeshinda mchezo mzuri na ndio maana walikuwa wazuri sana kule defense. Muda mwingi walikuwa wanacheza low block. Watu wengi nyuma mpira. Hawapandi juu kwa sababu walikuwa wanajua ubora wa Simba. Wakifunguka wakapishana na Simba, maybe tungeweza kushuhudia kono la nyani hapa. Na ndio maana walikuwa na tahadhari kubwa. Coach kipa wao anapoza mashambulizi kiufundi, maana kiutaalamu, ili timu ikiwa imeshambuliwa sana, ulikuwa unaona anapoteza muda mpaka refari akataka kumpa kadi. Maana yake Simba walikuwa wanapeka mashambulizi mengi. Mpira unaanza mpaka mwanzo mpaka mwisho, hawajapata kona. Kuna kona wapiga wao. Sisi tunapata kona 7, maana yake tumewashambulia sana. Kwa hiyo mfumo wa kudefense ni ubora wa Simba, kikosi kizuri, wachezaji wamecheza vizuri, mbinu za mwalimu Fadlu Davids wachezaji wamezielewa na wao. Yes, leo mechi yetu ya kwanza goli 3, alama 3, wao tunafurahi
Mabadiliko yapo kutokea mlivyokucheza na Coast na leo unaona mabadiliko.
makubwa sana. Mechi ya Coast tumeshinda bao 1, leo tumeshinda bao 3, maana yake tumeongeza namba ya magoli. Na mimi nimemwambia mwalimu asubuhi kama mechi haijaanza leo, nimeongea mwalimu David Fadlu, nikamwambia mwalimu, kitu ambacho tulikosea mwaka jana, tulikuwa tukipata timu tunaifunga goli chache. Kama tukiendelea hivyo msimu huu unawezekana bingwa kaamuliwa kwa magoli. Kama msimu uliopita Simba Sports Club tumekuwa tunacheza shirikisho kwa sababu tu tumetofautiana goal difference na Azam, magoli ya kufungwa na kufungwa. Yeye nafasi ya pili akabakia, si nafasi ya tatu, lakini point tunalingana. Kwa what if tukafunga magoli mengi, maana yake sisi tukicheza kombe la ligi ya bingwa msimu huu, maana yake nini? Kila mechi tunaipata tupige goli nyingi, ili ikitokea tumefungana magoli na mtu basi tuchukue ubingwa kwa magoli mengi. Na ndio ambacho tunakiona leo mwalimu Fadlu Davids anakifanya. Kila mechi tutafunga magoli mengi kuhakikisha kwamba ubingwa unawezekana ukaamuliwa kwa magoli.
Dr. za Cuba, Fadlu Davids ameendelea kumwamini Steven Mukwala, lakini katika mechi alizocheza mpaka sasa hivi bado hajaonyesha. Hauoni kwamba mchezaji kama mchezaji anashuka morale?
Hajaonesha nini? Unafikiri be having good player is not all about scoring a goal. Yani ukimsikiliza Joseph Mourinho au ukimsikiliza Pep Guardiola au Don Carlo, kocha ambaye amefanikiwa zaidi barani Ulaya, alisema be having a good central striker is not mean of scoring a goal. Yani kuwa striker mzuri au central striker mzuri haimaanishi kufunga magoli. Kuna kitu tunakiita positioning, namna ambavyo unajiposition wewe off ball, off possession, timu ikiwa haina mpira, namna ambavyo unakaa timu ikiwa imeshika mpira, maana yake ina possess. Hii ni possession. Unakaa wapi? Kuna eneo gani? Kuna muda gani? Ndicho ambacho unakiangalia. Lakini wewe kama hudeliver magoli, namna ambavyo unaifanya defensive eneo lao la ulinzi likose, tunasema relaxation football, wakose kucheza mpira wa kujitawala. Na umeona back four leo, back four ya hawa Tabora ilikuwa haijitawali, ilikuwa inapata kashikashi za nani? Za Steven Desse Mukwala, ingawa hajafungwa ni kwa sababu tu hajapata clear chance ya yeye kumruhusu kufunga. Nani anayetengeneza nafasi? Maana yake ni creator, side 10, namba 10 ndio ambaye majukumu yake ni kutengeneza nafasi, kumlisha forward. Kama sio central attacking midfielder ni playmaker namba 10, na kama sio playmaker namba 10 basi ni winga ya kushoto au winga ya kulia. Lakini unaona winga ya kushoto ambao alikuwepo Joshua Mutale, baadaye huku kulia alikuwepo Edwin Charles Barua. Nafasi ngapi amemletea mguuni Steven Desse Mukwala? Namba 10 yetu Jean Charles Ahoua, nafasi ngapi au mipira mingapi amemletea Steven Desse Mukwala? Mimi nimeihesabu mipira ambayo ameshika Steven Desse Mukwala ya wazi kuna eneo la kufunga ilikuwa ni mipira zaidi ya mitatu tu, ambayo haikuwa pia ya wazi, ilikuwa mazingira magumu, manake hajatengenezewa nafasi ya kufunga. Kama angetengenezewa nafasi ya kufunga leo angescore hat-trick. Unaelewa? Unaona mpira wa mwisho ambao Edwin Charles Barua aitamani kumpiga kigole kipa chenga, kaufanya mpira kuwa mgumu, sio mwepesi. Katengeneza mazingira magumu ya Steven Desse Mukwala kufunga, akashindwa kufunga. Kwa hiyo niseme ndio maana mwalimu akaona okay, nimtoe Jean Charles Ahoua kuna eneo la kiungo namba 10, nimpeleke kushoto pale aje mtoto Kinondoni Awesu Awesu, nobody can stop leg. Kiungo wa mpira, kiungo wa mari ambaye ana uwezo kucheza zaidi ya namba 10, namba 10, namba 3 mpaka 4 uwanjani. Na umeona akaifungua defense ya Tabora ikaweza kuwa unlocked, ikawa rahisi kupitisha mipira, kutengeneza nafasi. Yani wao yes, ukaona nafasi mbili tumetengeneza na Awesu Awesu akafunga bonge moja goli.
Kwa tafsiri hii Fadlu ndio maana akaomba aongezewe.
Ateba, Christian Ateba ambaye ana assist 8 na goli 1 kuja kutengeneza nafasi kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Eneo la mbele la ushambuliaji la Simba tunatengeneza nafasi nyingi sana isipokuwa kuzitumia. Na ndio maana mwalimu alisema aongezewe ataka mwingine ambaye ni Leonel Ateba ambaye ametokea USM Alger na ametua. Maana yake nini? Mfumo kama wa leo mwalimu alikuwa anaweza kuswitch kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1, maana yake 4-2-3-1, kwenda kwa mfumo wa 4-4-2, maana yake kucheza na two double striker. Kwa nini? Ili kumpa urahisi wa two double strikers kuchezea mpira kwenye eneo la mwisho, maana yake kwenye parameters ya sita ya mwisho kabisa ya final finishing ndio kitu ambacho kwa nimekosa. Na ukaona namna ambavyo mwalimu aliamua kwa kumtoa Mzamiru Yassin akamuingiza Augustine Okejepha, Dibra Fernandes Mavambo akacheza kama CD, maana yake central defensive midfielder namba 8 akasogea juu kidogo, na Awesu Awesu akacheza juu kidogo kwenye cycle of arc, na ndio maana ukaona defense yao ikafungua kirahisi. Sio, unanielewa vizuri? Unajua duniani kitaalamu professionalism ya football, mpira ukiona unashindwa kupitiza katikati kwenye centralized area, maana yake kwenye kiungo namba 8 au kiungo namba 10, the only option ya wao kupitisha mpira ni maeneo mawili, kwenye flanks, maana yake winga ya kulia au winga ya kushoto. Na ndio maana unaona Don Carlo kocha wa Madrid anatumia Vinicius Jr kwenye eneo la kulia na Rodrigo kwenye eneo la kushoto. Maana yake kama eneo la katikati unakuta viungo solid wagumu ambao hawawezi kupa nafasi ya kupitisha mpira, eneo pekee ambalo unaweza kupitisha mpira na kuifungua defense ni eneo la wide la flanks, wide ya kushoto na kulia. Na ndio maana unaona mwalimu akamuingiza Kibu Dennis, nobody can stop leg, kwenye eneo la kushoto.